Vurugu ziliko kubwa, hawajaridhishwa na matokeo. Kwa hiyo wakawa wanatupa vyupa na vitu ambavyo wameshika mkononi. Kwa hiyo askari wakatushauri ya kwamba tubaki katika eneo letu hilo hilo. Tumekaa pale, baadaye wakatuambia sasa hali ni shwari, mashabiki wameshapungua uwanjani, mnaweza mkaenda. Kwa hiyo tukatoka uwanjani kuelekea vyumbani. Katika msafara wetu ule mtu ambaye alikuwa nyuma alikuwa ni Aishi Manula. Askari ambaye alikuwa anatusimamia akamfanyia vurugu Aishi, na baada hapo Aishi akaondoka, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu hajaumia, yuko salama. Na sisi baada ya kuingia vyumbani, msafara mzima wa watu kutoka Tanzania tukaingia vyumba vya kubadilishia nguo, na pale tukashauriwa ya kwamba tukae tusubiri mashabiki wasambaane huko mitaani, kwa sababu walikuwa wakifanya vurugu mitaani. Ni kutokana na aina ya